Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani zimfikie nabii wa umma mwisho wa anbiya, si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nyumba yake na masaba yake na sisi ambao tumemfuata hadi siku ya mwisho. Ni siku nyingine tena tunakutana katika viwanja hivi ambaye ni kuanzia mwanzo nilisema ni viwanja ambazo watu wanasoma mambo mengi. Kwa hivyo kama hujafahamu kitu hapa unaeleweshwa vizuri, na pia kama wewe una jambo pia unatueleza, watu wengi wanaweza kufahamu na kufaidika na yale ambayo tunaongea katika uwanja huu. Leo niko na kaka yangu hapa, kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki. Sijui kaka yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Matthew.
Matthew. Haya, kwa kawaida mimi ni Muislamu automatically. Na wewe vipi?
Mimi ni Mkristo.
Asante sana, karibu sana. Una swali yoyote unataka kuuliza Waislamu? Mimi najua maswali mnaye mingi. Uliza maswali na usiogope kuuliza. Uliza swali yoyote ambayo unaona pengine sisi tunafanya makosa, ukituambia makosa yetu tunaweza tukajirekebisha pia. Ile swali yoyote unaona ambayo hujaifahamu katika Uislamu, unaona tu pengine tunafanya na huna habari. Hiyo ndio lengo ya kuja huko, yaani watu wajue Uislamu, na ile maswali wanaulizaga huko nje wanatuuliza sisi, tunaweza kuwafahamisha vizuri. Swali gani ungetaka kuuliza Uislamu?
Hapa kwa hii Korani yenu.
Hapa kwa Korani yetu, si yetu Korani ni ya Mungu, lakini ni ya Waislamu, lakini ni ya Mungu.
Ni ya Waislamu.
Haya, twende.
Hapo kuna kitu imeandikwa Holy Spirit.
Holy Spirit ama Roho Takatifu anauliza hivi, katika Korani yenyu hii kuna kitu kimeandikwa hapo ndani kama Holy Spirit. Ni kweli imeandikwa Korani 16:102.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema Roho Takatifu yaani Jibril ameiteremsha kutoka kwa Mola wako kwa haki, ili kuwadhubutisha wale walioamini na kuwa uongofu na habari njema kwa waliosilimu.
Unasikia maneno haya? Tunaambiwa Roho Takatifu Jibril. Jibril ndio ni malaika, na huo ndio bosi ya malaika wote, ndio anaitwa Roho Mtakatifu. Lakini kwenyu Roho Mtakatifu ni nani? Kwenyu huyo ni upande ya kwetu. Kwenyu Roho Mtakatifu ni nani?
Kikwetu Roho Mtakatifu iko, lakini si kitu yenye inaweza onekana.
No, yeye ni nani hiyo Roho Mtakatifu? Yeye ni nani?
Tunaambiwa ni kama mwongozo yenye tunaweza tumia kama Wakristo kutuongoza kufanya kijambo lolote, hata wakati wa maombi, kabla hujafanya chochote, kuna hiyo roho inatumwa na Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo kwenyu mnaamini tu ni roho tu. Okay, katika Uislamu tumefundishwa Roho Mtakatifu ni Jibril, na yeye ndio komanda wa malaika wote wa Mungu, na yeye ndio anatumwa na Mwenyezi Mungu kuletea manabii wote. Wale manabii wote walikuja duniani kuanzia kwa Adam, wote walikuwa wanawaletea huyo malaika, huyo malaika, boss wa malaika ndio alikuja analete hizi vitabu, ndio ameteremsha huyo Jibril, ndio aliteremsha Torati na Injili na Zaburi na hii Korani, huyo Jibril kutoka kwa Mwenyezi Mungu analetea nabii, nabii anasomeshwa, anashika ile kitabu alafu analetea sisi watu.
Sasa ni mmoja tu huyo mwenye
Jibril ni moja, Jibril ndio moja, ndio anatumwa na Mwenyezi Mungu.
Na sasa
lakini Mwenyezi Mungu ako na malaika wengi sana. Kuna malaika wa mvua, kuna malaika wa kutoa roho zetu, kuna malaika, yani kila mtu ako na kazi yake amepewa na Mwenyezi Mungu.
Sasa hao nabii wenye mnaamini, kama mnasemanga kuna Nabii Muhammad, alikuwa anaongozwa na hiyo roho Jibril ama alikuwa anatembea tu kimwili?
Nabii Muhammad si ati Nabii Muhammad aliletewa ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu na huyo malaika. Korani 26 aya 192. Huyo amekuja tu kumfundisha Muhammad Korani. Unasikia? Amekuja tu kumfundisha Mtume Muhammad na kumletea ujumbe.
Walikuwa wameketi naye chini hivi wakiongea.
Walikuwa naongea. Kwani wewe mtu akitumwa kwako utaongea naye kwa simu ama ameambiwa kwenda kwa fulani kabisa uende kwake? Nikuja kwa nyumba yako. Tutaongea kama kiroho ama tutaongea kama tunaongea kabisa live live?
Tutaongea live live.
Basi hata yeye mtume alikuwa anaongea na Jibril live live. Live live.
Na huyo Jibril alitoka wapi?
Alitoka kwa Mungu, ni malaika wa Mungu. Hebu sikia hapa kwanza.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na bila shaka hii Qur'an ni uteremsho wa Mola wa ulimwengu wote.
Hii Korani unasikia imeteremuka, yani imetoka huko kwa Mola wa ulimwengu wote, kwa Mungu, Mola wa ulimwengu wote. Endelea.
Ameteremsha haya mhuisha sheria mwaminifu Jibril
Unasikia aliyeteremusha ni huyu malaika ambaye ni muhuisha sheria Jibril,
juu ya moyo wako ili uwe miongoni mwa waonyaji.
ili muwe miongoni wa waonyaji. Yani kwa sababu manabii wengi wamekuja kuonya watu, wacheni kufanya hii, mkifanya hii mtapata paradise, mkifanya hii mtaenda motoni, ili uwe mmoja wa waonyaji. Kwa hivyo yeye amekuja tena, imeteremshwa katika moyo. Ndio naona sisi Waislamu, sidhani kuna watu wengine duniani wamehifadhi kitabu chao katika moyo. Hata nyinyi Wakristo hamjahifadhi kitabu yenu katika moyo. Kitabu Biblia yote iko hapa.
Si yote, si yote.
Eh? Unaye hata kidogo iko hapa?
Kidogo iko naweza soma.
Kidogo iko. Hebu nikuulize kidogo tu. Unaweza nisomea Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, Genesis 1:1, 1 from 1 to 10. Unaweza isoma?
Genesis 1.
Haya, anza.
Genesis 1, soma tu.
Sijaisika, ndio maana hata wewe unasoma hii akikwambia usome.
Si lazima niangalia, tunasoma kwa sababu hapa tuko kiwanjani, lakini sisi kitabu yetu tunasomaga iko ndani ya kifua chetu. Ndio unaona mtoto wa Muislamu kakijana kadogo tu, katoto kadogo kanasoma Korani, ati aangalie hapo, anasoma Korani, anaweza kusoma Korani aimalize yote 114 chapters anamaliza.
Ana
Iko na ikramu iko ndani ya nini? Mungu ameweka ndani ya nini?
Moyo wako.
Ndani ya nini?
moyo wake ndani ya moyo.
Na mbona hii kitabu na sio na Roho Mtakatifu?
Niko nayo.
Mbona hata ushiki hata kidogo? Kwani Roho Mtakatifu anafanya kazi gani?
Siwezi nikaikramu yote nishike yote hiyo Biblia.
Ni gani umekramu? Hebu sema hata moja tu.
Na kuna mali mnapinga huyu Yesu kabisa kuhusu kuzaliwa eti yeye ni Mungu. Na yeye yani wacha tuende hapo.
Tumalize hii masala ya roho. Kwanza nasema hivi, masala ya roho umemaliza, umetosheka naye, niondoke hapo?
Nataka nikusomee. Hapo nimetoseka juu niliuliza kuhusu Roho Mtakatifu.
Umeridhika?
Nimeridhika na hiyo Roho Mtakatifu penye naelekea ndio ilileta Yesu hapa duniani.
Lakini wewe lakini na Aha. Okay, sawa. Twende swali la pili. Njoo mtu mwanafunzi akisema hii nimewachana naye twende kwa ingine, sawa. Mimi nimeacha, twende kwa ingine.
Sasa kuna mahali mnasema Yesu ni Mungu.
Nani anasema?
Hata jana mlisema hapa.
Ati Yesu ni Mungu?
Mnasema mnapinga eti Wakristo wanasema Yesu ni Mungu. Lakini kuna mahali ukisoma,
Nyinyi ndio mnasema, ni sasa nyinyi ndio mnasema ama sisi tunasema? Usituwekelee sisi. Nyinyi ndio mnasema Yesu ni nani?
hebu soma John 4, chapter 14. John chapter 14.
Usituwekelee baba. Usiseme sisi tunasema Yesu ni Mungu. Hakuna siku Muislamu atasema Yesu ni Mungu hata siku moja. Hajawahi sema hivyo Muislamu.
14 ngapi?
14 sema ngapi?
Msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Umesikia? Hata ye mwenyewe alikuwa anajua kuna Mungu. Hajasema tumwamini peke yake, tumwamini Mungu. Hata ye mwenyewe anajua kuna Mungu mwenye ako juu yake.
Kwa hivyo yeye sio nani?
Ye sio Mungu.
Oh, sasa hapo tunaona tunaelewana.
Ni mwana wa Mungu. Ni mwana wa Mungu.
Kwani Mungu anazaa?
Hiyo ndio umeniambia saa hii.
Ndio nasema hiyo ingine tumekubaliana. Umesema hata Yesu alikuwa anajua kuna Mungu na ukaniambia Yesu sio Mungu, na mimi naamini kama wewe Yesu sio Mungu. Sasa umesema umeleta sasa umetoka huko tumekuja kwa mwana.
Ya kwanza kama kabla
Sasa wewe unaweza kumsemea Yesu ama Yesu ajisemee? Najua yale maneno iko hapo yote ni waandishi wanaandika Yesu mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Si tuwaje tuulize Yesu direct kama yeye ni mwana wa Mungu, unaonaje? Tumuulize, atajibu, yeye mwenyewe atajibu.
Unajua Yesu hakuzaliwa na mwanaume na mwanamke. Ya kwanza. Ndio maana nilikuuliza ya kwanza, mnaamini kuna Roho Mtakatifu?
Alizaliwa na nauliza hivi, hata Yesu hakuzaliwa na nini?
Na mwanaume na mwanamke.
Alizaliwa na nini?
Na mwanamke peke yake.
Kwani kuna shida? Unajua Adam
Adam namjua.
alizaliwa na nani? Nani alimzaa Adam?
Tunajua ni Mungu, alitoka kwa Mungu, lakini
Oh, kwa hivyo Adam hakuzaliwa.
Biblia haijatueleza mabili Adam.
Hawa alizaliwa.
Hawa aliumbwa, Adam pia aliumbwa.
Aliumbwa na Hawa.
Pia aliumbwa kutoka kwa mbavu ya Adam.
Yesu na Yesu hakuumbwa.
Yesu aliumbwa kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu. Ile nilikuwa nakuuliza, mnaamini kuna Roho Mtakatifu?
Hii Roho Mtakatifu, mbona mtuambii ni nini? Nini hiyo Roho Mtakatifu?
Sasa nyinyi
Kwa sababu Adamu aliumbwa na roho ya nani?
Adam, Mungu alimuumba kwa mkono yake mwenyewe.
Kumuumba na nini? Nini alipewa ndio awe mtu binadamu?
Tunajua alimuumba na mchanga,
Alafu akafanyaje? Mchanga inaweza ongea bila kufanyiwa kitu kingine.
akamwekea pumzi.
Hiyo pumzi ilitoka kwa nani?
Si kwa Mungu.
Na roho naye pia ilitoka kwa nani?
Hiyo roho pia imetoka kwa Mungu,
Kumbe wote ni kitu ngapi?
kitu kimoja. Na hiyo roho ndio walitumia kuweka yule mtoto kwa tumbo ya yule mama Maria.
Kwani wewe umeumbwa na nani? Wewe na mimi tumeumbwa na nani?
Mimi ama wewe tumeumbwa na Mungu, lakini kuna mama na baba walikuwa pamoja.
Mimi na wewe tumeumbwa na nani? Kupitia nini? Ehe, hiyo baba na mama, huo mtoto anaweza patikana bila idhini ya Mwenyezi Mungu?
Lakini
Nauliza hivi, huyo mtoto ili apatikane kwa tumbo ya mama yake, anaweza patikana bila idhini ya Mwenyezi Mungu?
haiwezekani
Kwa hivyo yeye pia mtoto amezaliwa kwa idhini ya nani?
ya Mwenyezi Mungu. Lakini kama Mungu alimuumba Adamu kwa mkono yake, mbona asindwe kuumba huyu Yesu Kristo kwa tumbo ya yule mama?
Kwani tumesema ameshindwa?
Sisi tunaendelea.
Nimekukwambia hivi, nilikuwa nataka kuambia, wacha nikufundishe kitu ambaye hujui. Mwenyezi Mungu ametumia miujiza ine kuumba mwanadamu. Miujiza ngapi?
Nne.
Ine. Muujiza wa kwanza alimuumba Adam. Adamu hana baba wala hana mama, na ameumbwa kwa udongo, sawa?
Udongo.
Akarudi akamuumba Hawa kutokana na umbavu. Hana baba na hana nini?
Ana mama.
Hiyo ni muujiza wa ngapi?
Ya pili.
Muujiza wa pili, sawa? Akaumba mwanadamu wa tatu ambaye ni Yesu. Akazaliwa na mama lakini hana baba.
Ana baba.
Akaumba mimi na wewe, sawa? Baba yako na mama yako wanajua vile ulifanya ili wewe ukafanya nini?
Vile nilizaliwa.
Ukapatikana, sio? Kwa hivyo maji ya mama na baba ikashikanishwa na Mwenyezi Mungu akawa mu.
Mtu.
Kwa hivyo miujiza Mungu ametumia formula ngapi kuumba mwanadamu?
Mila nne tofauti. Nne.
Lakini wote wanalimeni kuwa ni nini?
Wanadamu.
Kuna katika hiyo watu wanne kuna haya ambaye sio binadamu hapo.
Wote ni wanadamu, lakini vile wameumbwa ni tofauti.
Kuumbwa ni tofauti, mimi nakubaliana nawe kabisa. Lakini wote wanalimeni ni nani?
Ni wanadamu.
Ni wanadamu. Kwa sababu wametokana na Adam. Ndio nasikia wanaitwa wana wa Adam. Sisi zote tunaitwa wana wa Adamu, watoto wa Adamu, kwa sababu tulitokana na ule ule moja na Hawa. Watu wote wametoka hapo. Kwa sababu Maria yule aliyemzaa Yesu si ni binadamu?
Ni binadamu, ni mwana wa Adamu huyo.
Sasa shida iko wapi?
Hapa hakuna shida. Lakini chenye mahali hatuelewani kiasi. Tunajua hata hiyo lineage ya Adam, hata Maria ako hapo, si ndio? Na huyu Yesu, na hata huyu Maria si alizaliwa na watu wawili, mama na baba. Chenye iko hapa ni huyu Yesu.
Mbona wewe unaangalia miujiza ya mtu mmoja kuzaliwa na mama bila baba, uangalie mambo ya Adam kuumbwa? Hiyo kitu ni mchezo. Kuumba Adam kule aliumbwa. Hiyo ni mchezo.
Sio mchezo, hata ndio maana tuko.
Kwa sababu Adam aliambiwa kuwa mtu na akawa nini?
Akawa mtu.
Mariamu aliambiwa shika mimba na mimba ikawa nini?
Adam hakuambiwa kuwa na kuwa aliumbwa na kwa mkono ya Mwenyezi Mungu.
Baada ya kuumbwa alisema awe mtu na afanye nini?
Akakuwa mtu.
Na Yesu naye alifanyaje?
Hata Yesu aliumbwa na Mwenyezi Mungu
Akasema awe ndani ya tumbo ya Mariamu na akawa automatically. Ni kweli?
automatically, lakini bila mama, bila mwanaume.
Si ndio? Kwani ni miujiza ya Mungu? Mungu anaumba na miujiza. Mungu anaweza fanya kitu yoyote, miujiza yake ni mingi. Hebu sikia kama hii 3:7 kitabu cha ni Mathayo ama Luka. Mathayo 3:7. Hebu sikiza hiyo. Mungu anaweza fanya anything. Yeye ndio kila kitu. Yeye ndio overall. Kama nasikia mfalme, huo ndio mfalme mwenyewe. Huo sio photocopy. Si kama wafalme wa dunia. Wafalme wa dunia wanakufa. Ule hafi, anaishi milele. 3:7.
3:7. Kisha Herode
Hebu soma ni Luka 3:7. Mungu anaweza kufanyia ya Ibrahimu katika mawe haya.
katika mawe haya
Ni Luka 3:7 ama ni Marko ama Luka. Hebu angalia Luka 3:7. Luka 3:7.
Naye Yesu akajitenga.
Sio hiyo, iko hapa juu, hapa juu. Hebu rudi kwa Mathayo.
Nirudi kwa Mathayo.
Mungu anaweza mfanyia Ibrahimu wana.
Ni Luka 3:7.
Umeipata?
Tuanzie 8 mwalimu. Basi toeni matunda yapatanayo na toba, wala msianze kusema mioyoni mwenu, tunaye baba ndiye Ibrahimu.
Aha. Aha. Aha.
Kwa maana nawaambia ya kwamba katika mawe haya
Aha. Mungu, sikia sasa, katika mawe haya
Mungu aweza kumwinulia Ibrahimu watoto.
Yesu anawaambia wale Mayahudi ya kwamba anaweza tumia mawe atoe watoto hapo ampatie nani?
Ibrahimu.
Kwa hivyo Mungu anaweza fanya anything. He has no limitation. Mimi na wewe tuko na limitation. Lakini Mungu hana limitation ya kitu yoyote. Akitaka kufanya miujiza yote anafanya. Na Mungu ndiye anafanya miujiza. Hata manabii wale wanasikia ati wanafanya miujiza, hawakuwa wanafanya kwa uwezo wao, walikuwa wanafanya kwa uwezo wa Mungu. Hakuna nabii anaweza fanya na miujiza yoyote wale waliopita manabii wote bila idhini ya Mwenyezi Mungu. Hakuna. Hata ni yeye mwenyewe mpaka apewe idhini ya Mwenyezi Mungu na apewe nguvu ya kufanya hiyo miujiza. Umenielewa mpaka hapo?
Nimekuelewa.
Haya, swali lingine gani?
Na sina swali lingine.
Tunaendelea vizuri. Yeah.
Sina swali lingine.
Una swali? Na nini una swali?
Uliza.
Nikuulize na siasa, mimi niwache niulize kamoja tu.
Uliza.
Mimi sitauliza mingi. Mimi ni Muislamu. Dini yangu ni Uislamu. Na dini yako ni gani?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Mimi dini yangu imeandikwa kwa kitabu. Hebu leta hiyo kitabu hapa. 6:126. Yangu imeandikwa kabisa dini.
Oh, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na dini hii ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Kwa hivyo nasikia Korani inaniambia hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako imefanyaje? Hiyo ni Uislamu. Inasema hii dini imeitaja kabisa hii dini ya Uislamu. Sawa, imetajwa haijatajwa?
Imetajwa.
Imetajwa. Sasa funga hii, mpatie hiyo hii naye kidogo anisaidie kidogo, nawe chukua hiyo kidogo. Na wewe nitolee yako na mimi pia ningetaka kujua na mimi pia.
Dini yako
Yako na wewe. Imeandikwa wapi, iko wapi? Itakuwa ni bora zaidi. Najua hapa tunafundishana at least na wewe unaweza kunifundisha kitu na mimi kinisaidie. Sisi tunasaidiana sisi wote wawili. Hata wewe unaweza kunifundisha kitu na mimi kinisaidie.
Yenyewe
Sasa na wewe mimi yangu nimetoa pale kwa kitabu yangu na nimeweka huko kando. Sasa hii ni kitabu yako ile wewe unasomaga. Hebu nitolee dini yako na wewe hapo na mimi nisikie kidogo.
ni venye sijaisoma.
Hujaisoma. Wewe huyu ni mkweli. Anasema hajaisoma.
ni muungwana.
Sasa huko sitaenda. Sitaenda kwa hiyo. Haya, wacha nikuachie hapo. Niulize swali ya pili.
Uliza kama naweza jibu nitajibu.
Kwa nini wewe usikuwe Muislamu kama sisi?
Unajua ulizaliwa kwa hii dini ya Uislamu.
Mimi sijazaliwa kwa Muislamu. Mimi nimekuja kusilimu tu nikiwa mtu mzima tu. Baada ya research zangu, nimefanya research zangu, nimefanya research zangu kama vile unaona watu hapa wanafanya research. Nikakuja kustukia nilipoteza time yangu nyingi sana pande ile ingine. Nikakuja kujua hapa ukweli uko pande hii. Kusoma ni kitu mzuri, unafanya research yako. Nini nilifanya research? Nikakuwa Muislamu. Mimi sikuzaliwa nikiwa nilizaliwa nikiwa Muislamu, nikachukuliwa, nikapelekwa kanisani, nikakaa huko miaka yote, baadaye nikarudi katoka.
Umesema ulikuwa Mkristo ukafanya research, si ndio?
Yeah, nimefanya research yangu mimi.
Labda mimi sijafanya hiyo research pole pole.
Sasa unatakana ufanye research.
Hiyo ndio naweza.
Unajua Biblia inakufundisha uwe Muislamu ama una habari?
Biblia
Inakufundisha uwe Muislamu. Wewe ndio
hakuna mahali imeandikwa dini ya Uislamu kwa Biblia.
Hakuna. Wewe una hakika hakuna?
Unaweza fungua unionyeshe mahali imeandikwa dini ya Uislamu.
Ai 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 ai. Waislamu wanakuona wanakaa aje? Kama mimi nimevaa nini?
Umevaa nguo refu.
Nguo refu inaitwaje na jina yake?
Najua ni kanzu yenye tunavaa hata sisi wa Kristo.
Na hata nyinyi mnavaa. Wewe ni warejo?
Amini wa roho. Kuna kanisa za kiroho.
Wewe kanisa zile za kiroho. Asante sana. Ni sawa tu. Wewe kila mtu anatakikana awe pahali anataka, si ndio? Sasa nyinyi mnavaa kanzu lakini kanzu yenu ina msalaba. Si ndio? Lakini yetu unaona haina.
Aina
Yetu inakuwaga yetu inakuwaga hivyo. Alafu sisi tunaendaga msikitini na nyinyi mnaendaga wapi?
kanisani.
Asante sana.
Kuna wale watu ambao wana viongozi wa Kiislamu wanaitwaje?
Wa Kiislamu.
Viongozi wale wa dini wa Kiislamu unasikia wakiitwaje?
Labda ukiniuliza Wakristo.
Ehe, unasikiaga shehe?
Sasa nimewahi sikia Kiislamu.
Shehe ni wa dini gani? Na kadhi?
Kiislamu.
Oh, asante sana. Sasa hawa watu kweli wanaweza alafu unasikia sikukuu inaitwa Idi.
Nimewahi sikia
Ni ya watu gani?
Waislamu.
Kwa hivyo hizo vitu zote nimekutajia ni vitu za watu gani?
Za Waislamu.
Za Waislamu. Hebu nimuulize Yesu. Na wewe Yesu unajua mambo ya Uislamu ama hujui? Au unaonaje nimuulize?
Huyu Yesu ni anaelewa maneno ya Ukristo.
Oh, Yesu anaelewa maneno ya Ukristo. Haya, 4:14 kitabu cha Luka.
4:14 Luka inasema, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Inasemaje? Endelea. Ehe. Ehe.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Ehe. Endelea.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ehe. Ehe. Akafanyaje? Kumbe kila mtu ana desturi. Kwa mfano wewe desturi yako kila Sunday unaenda wapi?
Kanisani.
Na mimi kila siku naenda wapi? Msikitini.
Msikitini.
Asante sana. Kati ya hizo nyumba mbili, wewe unaona kama Yesu alikuwa anaenda gani?
Sijasikia mkisoma alienda msikitini hapo.
Okay.
Biblia mkisoma.
Okay. Yesu anasema kila ilikuwa ni desturi ya Yesu, kila siku ya Sabato anaenda kwa nyumba inaitwaje? Sina?
Synagogue hata sisi tuko nayo.
Oh, kuna sinagoge. Hebu mimi sikuandika Biblia, si ni kweli? Waislamu wanaandika Biblia.
Hawaandikangi.
Waislamu ni Biblia tunapeana na watu. Kwanza Jehovah Witness wanapita kwa nyumba za Waislamu, wanaongaonga mlango, wanakuwa na tu pamphlet, wanaangalia watu. Unajua Jehovah Witness?
Naelewa.
Wanatembea na tu pamphlet na wanakuja na mabiblia, wanakuja wanagonga nyumba ya Waislamu, wanakuja kutuhubiria, wanatupatia Biblia. Sisi tupatia Biblia tunasoma.
Unajua hata
Sio wewe nikupatia Korani hutasoma. Sisi tulipokupatia tunaisoma tena, tunaisoma kuanzia A to Z kama vile tunasoma Korani. Unaona? Sasa waandishi wa Biblia wamekuandikia kamusi. Wewe unajua sinagogi ni nini? Sinagogi ni nini?
synagogue
Ni nini? Hiyo imetajwa hapo.
kikwetu ni mahali imetengwa pale, mahali hao wakubwa wanakalia mbele, wanaotuhubiria
Kikwenyu. Oh, pale wana wakubwa wanakaa mbele.
hapo mbele.
Okay.
Yeah.
Lakini sasa Biblia kuna waandishi, si ndio? Na waandishi walikuwa wameongozwa na roho wa nani?
Roho Mtakatifu.
Wamekuandikia hapo nyuma neno, kama hujaielewa uangalie nyuma ya Biblia inasemaje. Sasa kuna neno hapo nyuma wameandika sinagogi ni nini? Naomba usome mwenyewe.
Msikiti wa Wayahudi.
Ah, si kanisa la Wayahudi? Sio mimi nimeandika, mimi sijaandika Biblia. Imeandika nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Msikiti wa Wayahudi. Kumbe Wayahudi walijenga nini?
Walijenga msikiti.
Yesu alipokuja akaenda wapi?
Synagogue si
Ambaye ni nini?
msikiti ya Wayahudi.
Ndio hiyo Mayahudi, si kabila yake ni Myahudi. Alipokuja Yesu akakuta Mayahudi wamejenga nini?
Msikiti.
Na yeye akaenda wapi?
Msikitini.
Muhammad naye alipokuja akafuata mwenzake Yesu, na yeye akaenda wapi?
Msikiti
17:17:1. Sikiza haya maneno. Wanafuatana hivyo hivyo tu. Tena nitakurudisha nyuma kwa Musa, na yeye Musa pia alikuwa anaenda wapi?
17:1.
Inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, utukufu ni wake yeye ambaye alimpeleka mja wake usiku mmoja tu
Aha. Aha. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aha.
kutoka msikiti mtukufu wa Maka.
Kumbe naye Muhammad alikuwa anaenda msikiti wa wapi?
wa Maka,
Na huyu naye Yesu alikuwa anaenda msikiti kule Yerusalemu.
Yerusalemu.
Haya, Musa naye alikuwa anaenda wapi? 15:21 Matendo ya Mitume. Mimi nakupatia manabii watatu wale wa nyuma nyuma. Wachana wale wa kule mbele sikuzi huko. Matendo ya Mitume
Matendo ya Mtume 15:21.
inasemaje?
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Aha.
Inasema, kwa maana tangu zamani za kale
Tangu zamani za kale.
Musa anao watu wahubirio mambo yake, katika kila mji husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Endelea. Kumbe hata Musa naye alikuwa anaenda wapi?
Synagogue.
Ambaye ni nini?
Msikitini.
Sasa Musa msikitini, Yesu msikitini, Muhammad msikitini. Wewe ulienda kazini kanisa uliambiwa na nani?
Hii.
Si hii. Hapo umesuka. Mimi najua hapo umesuka, hujaiona. Hujaiona hivi vitu amwambiagu na utaambiwa, hata ukae siku ngapi utaambiwa. Sasa tuachane na hiyo kwa sasa hapa. Tuende mara tatu. Mimi nimevaa kanzu. Na wewe unasema mnavaa kanzu. Hata kanzu hakuna haja kwenda kwa kanzu. Kwa sababu kanzu sisi tunavaa. Lakini unaambiwa kama huna kanzu nikupatie. Hiyo ndio Biblia inasema. Eh? Unasikia? Lakini wacha niwache kuenda kwa kanzu. Sisi tuna sikukuu tunasherehekea inaitwa Idi. Sawa?
Naelewa.
Na wewe unasherehekea, unangojea kwenda sikukuu gani?
Christmas.
Krismasi. Krismasi imeandikwa kwa Biblia. Hii sikukuu unangojea tarehe 25 kwa sababu unabeba kuku, unaenda kuchinja kuku bure, unaenda kuchinja kondoo bure, iko katika Biblia.
Tunaamini hiyo ndio siku yenye Yesu alizaliwa.
Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba. Imeandikwa wapi?
Unajua kuna vile walikuwa wanahesabu kitambo, si vile tunahesabu sasa hivi.
Hakuna la kuhesabu kitambo, siku ni zile zile hazijabadilika. Iko ama hakuna?
Hakuna.
Hujaiona tangu uzaliwe. Na hujaiuliza mchungaji.
Sijawahi tangu nizaliwe nikabatizwa kwa Ukristo, nikakuwa kwa hiyo Ukristo. Nilipata hizi vitu zinaendelea. Kuna watu walishaamini kutoka kitambo.
Sasa wewe hiyo miaka yote umepoteza bure. Kwa sababu kama umepoteza bure kwa sababu wewe unasherehekea mtu mwingine 52:31 Yeremia. Huyo ndio ulikuwa ukisherehekea kila mwaka tarehe 25. Una fare yako badala uweke ukalipia watoto Januari, unang'ang'ana kwenda safari ya mbali, pesa inaenda bure. Hakuna uwezo wa kuzaliwa tarehe 25. Hebu sikiza nani alifanyika nini ilifanyika siku hiyo?
52:31.
Inasemaje?
Yeremia, hata ikawa katika mwaka wa 37 kuhamishwa kwake Yehoakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12,
Aha. Nani? Aha. Aha. Mwezi wa the year was that 7 AD. Mwaka wa 37 AD. Alafu mwezi wa 12.
katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi,
Aha. 25 December. Ehe.
Evil Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamwinua kichwa chake Yehoakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Aha. Aha. Kumbe tarehe 25 ni mfalme alitolewa wapi?
Gerezani.
Eh? Kumbe kila mwaka unasherehekea mfalme ametolewa wapi?
Gerezani.
Na wewe unaambiwa ni kuzaliwa kwa nani?
Yesu Kristo.
Ukisoma Luka 1:26, Maria malaika alikuja
Mwezi.
mwezi wa sita ndio ameleta habari, si ndio? Sasa mwezi wa sita, hebu tuambie Yesu atazaliwa lini? Hebu hesabu miezi 9 kuanzia mwezi wa sita.
Mimba ilikuwa imekuwa.
Eh?
Si mimba ilikuwa imekuwa tayari.
Wapi imekuwa tayari? Hakuna pale imeandikwa ilikuwa tayari. Ni mimba alipata tu, lakini hakusemekana ati iko tayari.
Okay.
Hii kitu hii, wacha nikwambie. Nataka nikufundishe kitu na nikufungue macho na nikufungue. Hii vitu zililetwa na Waroma. Waroma ndio waliletaka hii kitu. Na hii kitu imeletwa na wewe someni, kwani si mko na masimu? Si msome katika history. Eh? Nyinyi mko na masimu hapa, angalieni simu zenyu. The origin of Christmas ilitoka wapi? Fungua simu yako, si uko na internet, fungua, uangalie uone vituko. Hizi ni vitu ambazo zimeletwa na watu akina Constantine. Hawa ndio wameleta Constantine Augustus, emperor wa Rome. Ndio aliweka hizi vitu ya Christmas. Warumi walikuwa wanasherehekea Mungu wao kila Disemba tarehe 17, siku mbili mpaka tarehe 17 mpaka tarehe 19. Walikuwa wanasherehekea Mungu wao alikuwa anaitwa Saturnalia. Ndio walikuwa wanamsherehekea. Sasa ule nani Constantine wakati aliingia katika Christianity, Constantine akarevert from paganism to Christianity, akatoa mila zile za kipagani akaleta huko. Sasa wewe unaifuata mpaka saa hii. Mpaka tarehe 1 Januari mnaenda kusherehekea. Wewe unasherehekea Januari tarehe 1.
Hiyo tunasherehekea.
Januari unajua ni nini wewe? Nyinyi mna vitu nyingi sana hamjui.
Tunajua ni mwanzo wa
Januari hiyo Januari ni maanisha nini? Na mimi nataka nikupe link uende nyumbani uangalie, alafu kesho ukuje hapa useme Kariuki ni muongo amedanganya. Januari unajua ni Mungu wewe? Wa Warumi alikuwa ni Mungu wa Warumi.
sijui.
Januari alikuwa ni Mungu wa Warumi mwenye uso mbili, uso moja imeangalia mbele na ingine nyuma. Ile imeangalia mbele inaangalia mambo ile yanakuja, na ile ilikuwa inaangalia nyuma ni ile mambo imepita. Na alikuwa anasherehekea tarehe 1.
Janus.
Anaitwa Janus.
Chukua simu yako uangalie.
Si utufungulie tu.
The origin of month. Nataka uandike na nataka kila mtu simu kwa simu. Enda nyumbani uangalie the origin of month. Utaangalia hizo month and its meaning. Alafu mtapata ni nini? Utapata vituko, utakuja kuniambia hapa kesho. Andika, nimekupatia linki mbili uende uangalie. Christmas na uangalie nyingine. Christmas hakuna katika Biblia kwa sababu tunaangalia sherehe zimeandikwa katika nini? Katika vitabu. Lakini Idi iko katika Biblia na msherehekei. Mbona Idi imeandikwa na msherehekei? 16:14 Kumbukumbu ya Taurati. Hiyo ndio sikukuu unafaa usherehekee. Torati 16:4. Na kama kuna mwingine ako na swali akuje. Sije nikakaa na huyu sana na maswali iko mingi. Uko hapo eh? Ah, sawa sawa.
Kumbukumbu la Taurati 16:4.
Aha.
Ni 16:14 mwalimu.
16:14.
Ni 14.
16.
Nawe utafurahi katika idi yako.
Angalia hapa, angalia hapa kama imeandikwa.
Nawe utafurahi katika idi yako wewe.
Aha. Ngoja kidogo, imeandikwa Idi, haijaandikwa Idi?
Imeandikwa
Ni sisi tumeandika.
katika Idi yako. Idi inamaanisha nini?
Idi ni sikukuu, kalamu, Hosea 9:5.
Oh, inasema mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi
Katika siku ya mkutano wa Idi.
na katika siku ya karamu ya Bwana?
Kumbe hiyo Idi ni karamu ya nani?
Ya Bwana.
Kwa hivyo kuanzia leo sherekea Idi.
Sio Christmas.
Umenielewa? Mpaka hapo umetosheka? Haya, kuja wa pili, wacha pumzike kidogo hapa. Kaa tu hapa tu. Kaa tu hapo tu. Naam.
Yes.
Naona niko na Benjamini Franklin. Asante sana, karibu sana.
Eh,
Mimi na kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki na mimi ni Muislamu, sijui wewe kakangu.
mi naitwa Boni.
Boni.
Yeah.
Asante sana.
Hey.
Lakini una jina moja.
Eh.
Sijui jina ni mbili.
Ingine ni ya nyumbani tu, hiyo ndio inatajika na watu wa nyumbani.
Oh, utaki tujue ya nyumbani?
Eh. Ya nyumbani ni mi naitwa Boniface Uruko Gai.
Ruko Ngai.
Yeah.
Hey, ni zito jina hiyo.
Hiyo ni nzito, hiyo ni nzito sana.
Haya sasa hamna neno. Hamna neno.
Eh.
Sasa swali gani unataka kutuuliza sisi Waislamu? Yani hiyo swali tukufundishe kile ambaye Mwenyezi Mungu ametujalia.
Unajua hapa juzi wacha tuseme mambo ya juzi.
Mambo sikiza. Ngoja kidogo.
Ya.
Mambo ngoja, mimi najieleza.
Eh.
Mimi umeniona hapa lini?
Mi nakuonanga kila
After one month mimi sijakuwa hapa.
eh.
Mimi sijakuwa hapa. Kwa hivyo mambo ya juzi siwezi kuwa najua.
Okay, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Baada ya mwezi mmoja mimi sijakuwa hapa.
Sawa.
Kwa hivyo hebu niulize mimi current ya sasa. Huyu mwalimu amekuja na nini mapya?
Sawa.
Ehe.
Unajua kwa Biblia wakina Paulo wote walisema, walikuja wakisema Mungu ni mmoja, wakina Luka Mungu ni mmoja. Halafu ikafika mahali Warumi akasema Mungu amekuja kwa utatu, na chini hiyo jambo kama Uislamu waliifuatilia sana, wakasema Warumi peke yake kwa nini amekuja na neno kwa utatu? Shahidi inafaa ikuwe na watu wawili kwenda mbele. Sasa swali yangu ni hivi, wakati yenye mnasema wakati Korani inasema Mungu alimteremshia Korani Muhammad na alimteremshia peke yake, ushahidi kwa nini iwezi kuwa ya watu wawili?
Ushahidi ni wa Mungu mwenyewe.
Kwa sababu hata Warumi alikuja akasema amekuja utatu.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Unajua Musa
Musa namjua,
alipewa nini wapi, sheria wapi?
alipewa watu sheria,
Alipewa sheria wapi? Alipewa wapi? Unajua pale alipewa wapi?
alipewa na Mwenyezi Mungu.
Wapi? Kuna pahali alipewa.
Hapo siwezi jua, labda uniambie.
Sina
Alikuwa sehemu gani?
ujui alikuwa sehemu gani akipewa hiyo sheria?
Alikuwa sehemu gani?
Hebu niambie.
Sinai. Sinai iko wapi? Sinai iko Misri huko. Na upande wa Isi wa Misri, si ndio? Hapo Sinai Musa alikuwa na shahidi gani? Ndio tujue alipewa sheria.
Walikuwa.
Na nani? Musa akipewa sheria alikuwa na nani mwingine shahidi?
Kwa ufupi sasa shahidi haifai akuwe.
Hapo wakati nabii anateremshiwa wahi ama revelation, anakuwaga ni baina yeye na Mungu wake. Hakuna mtu mwingine anakuwaga hapo hata amesimama atanasikiza.
Hakuna mtu mwingine, si ndio? Na basi sawa.
Hakuna, na hakuna nabii yeyote unaweza, na ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Sawa.
Hakuna nabii yeyote kuanzia kwa Adam mpaka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam unaweza kunitolea mtu mmoja akiletewa sheria, kulikuwa na shahidi hapo anasikiza vile anaongea na Mungu.
Hakuna.
Kwa sababu unajua mimi nimeongea hivyo kwa sababu gani? Unajua hiyo basi sio Warumi, hiyo sana sana hiyo ndio Uislamu upinga. Wanasema shairi inafaa wakuwe wawili.
Vazi gani?
Unaona about utatu.
Kuhusu nini?
Utatu.
Wewe unaamini utatu?
Mimi naamini, lakini sasa nyinyi mnasema alikuwa peke yake ndiye alisema hayo.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Unaamini utatu wewe? Wewe wacha kuongelea watu wengine. Wewe personally unaamini utatu?
Mimi naamini Mungu ni mmoja.
Kwa hivyo uamini utatu.
Hata utatu naweza iamini tu kwa sababu tena imeandikwa.
Unaweza.
Kwa hivyo unaweza ama unaamini? Si unajua ukisema unaweza
Mimi naamini kila kitu chenye kilicho ndani ya Biblia.
kila kitu unaamini.
Ya, kwa sababu imeandikwa.
14:15 Methali. We usiende hivyo bwana.
Hey.
Hai, hivyo ukienda utapotea.
Unaenda vibaya.
Hatunaamini kila kitu. Kwa mfano, haya ngoja kidogo kabla hujafungua hiyo.
Hey.
1:1:25 Wakorintho wa kwanza. Hey, unaamini kila kitu?
Unaenda vibaya huko sasa.
Hai jameni, hey. Usiende hivyo bro. Hey. Kakaangu bwana.
1:25.
Inasemaje?
Kwa sababu upumbavu wa Mungu.
Sikiza Paulo huyo anaongea, anasema nini?
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Aha. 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 Ah, hiyo naamini.
Hapo unajua anaongelea story fulani.
Ah, nauliza hivi, unaamini?
Unajua hapo ni story fulani. Eh? Unajua tuko na story.
Ah, umesema kila kitu kwa Biblia unafanyaje?
Unajua tuko na
Ah, umeniambia kila kitu kimeandikwa.
unajua hayo ni yenye Paulo alikuwa anasema about story. Unajua tuko na story na tuko na kuongea real.
Story kuhusu nani?
Story ya nini? Ameongea story ya nini hiyo? Story ya nini?
Hapo siwezi ongea sana.
Hapo umekataa.
Nirudie tena mwalimu.
Eh?
Kwa sababu inatokana hajasikia.
Rudia tena labda hajasikia mzuri.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu.
Haya, hapo naamini Mungu ni mpumbavu.
Sijaamini mimi.
Hujaamini? Sasa ndio Biblia inakuonya inasema hivi, Methali 14:15, usiamini kila kitu, fanya research.
Mungu hawezi kuwa mpumbavu.
14:15.
Inasema ndio.
Fanya ujasusi.
Aha. Aha.
Mjinga huamini kila neno.
Eh. Unasikia? Mjinga anaamini kila kitu.
Unajua
Usiwe mjinga na mimi, wewe na mimi tusiwe wajinga, wewe mimi na hawa wengine tusiwe wajinga. Tukiwa kitu tukiambiwa tunaamini. Ndio Biblia inakuonya kabisa, inakuambia usiamini kila kitu.
kuamini, unajua sawa.
Fanya research. Eh.
Unajua kuamini, heri uamini Biblia hata wakikuita mjinga na chini uamini Biblia hiyo haina.
Eh. Hakuna nani anakuita mjinga.
Hapana, sawa, yote nimekubali kwa sababu Biblia imesema ni sawa na chini ni kweli.
Biblia ndio inasema. Mhm. Hasa hoja yako ile umeniletea hapa ni gani? Sasa swali lako ni gani? Unajua mpaka sasa hujaweka swali.
Unakwama wapi?
Basi
Swali lako hasa ni gani ile imekutoa pale?
mimi nilikuwa tu kwa upande wa Warumi.
Mm.
Warumi peke yake ndiye alisema Mungu ni kwa utatu, na chini hiyo Waislamu waliifuatilia sana.
Na wewe ngoja kidogo. Mimi siamini kuna utatu. Wewe unaamini kuna utatu?
Na ni mimi
Mm. Kwa hivyo naamini Mungu ni watatu katika moja.
Amina. Mungu sio watatu, Mungu ni mmoja na chini kwa utatu.
Mmoja. Na hii utatu ni nini? Hebu tueleze utatu ni nini?
Mungu Mwana na Roho Mtakatifu.
Aha.
Ya.
Haya, Mungu Mwana anaitwaje?
Yaani Yesu Kristo
Ndio Mungu Mwana. Ndio Mungu Mwana.
Ya huyo ndio mwana ya.
Haya, na huo mwingine Roho Mtakatifu ndio nani? Jina yake ni nani?
Unajua ay, hapana, unajua najua mahali mnaenda kunishikia. Unajua hao watu unajua wananipeleka kona ingine na hiyo kona nimeimulika.
Sasa mimi
Sasa nikisema roho na tuko na wewe mahali pa watasoma kwa hiyo nini yao. Mimi unajua unanipeleka kona hiyo na mimi nimekuona.
hapana, mimi sijakushika mikono, sijakushika miguu, sijakushika kitu yoyote.
Ay, hapana.
Basi fanya hivi. Hata siongei. Hebu elezea hii watu wako hapa. Si unaona vile wanasikiza attentively. Unaona vile wamekaa? Hebu waeleze utatu ni nini? Wanataka wakufahamu. Hapo mimi nakupatia dakika kama tatu, waeleze utatu ni nini na uulize swali, wakuulize swali.
Hapana. Sawa, ni sawa.
Wana maswali.
Ni Mungu Baba.
Mhm. Mhm.
Hapo pengine siwezi taja, nikitaja najua mtanisomea hapa mambo mengine yenye haieleweki. So hao watu wanaijua.
Kwani kwani hutaki hawa watu wajue ukweli?
Ai, hapana, hata wanajua mahali penye utanielekeza.
Wapi? Mimi sijui. Kwani wewe uko ndani ya roho yangu?
Hapana.
Wewe uko ndani ya roho yangu? Wewe uko ndani ya roho yangu?
Hapana, unajua hapa mtaanza kusema sijui hapa mwenye
Haya, tuache huo mwingine, ngoja tuache huo watatu. Hatuendi kwa roho wala hatuendi kunaenda. Tuende kwa huo wa pili. Kwa hivyo Yesu ni Mungu mwa?
Yesu, tuko na Mungu na mwanawe.
Mwanawe ni Yesu Kristo.
Kwa hivyo yeye si Mungu.
Mimi Yesu sio Mungu lakini mwanawe.
Yesu si Mungu.
Mtoto
Oh, sasa unaona sasa ameruka huko kwa Mungu, sasa ametoroka, amerudi kwa amekuja kwa mtoto.
wake. Yesu, Mungu ni Mungu na akiwa na mtoto wake Yesu Kristo.
Ehe. Sasa na Yesu kuwa mwana wa Mungu, ni yeye alisema ni yeye ni mwana wa Mungu ama ni watu wamemsemea?
Sasa hapana, hiyo tayari hiyo ilikuwa mipango ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye alimwandika.
Unaonaje tuulize Yesu kama yeye ni mwana wa Mungu? Yesu mwenyewe anaongea, si ati msemee. Yeye ana mdomo anajieleza. Unaonaje tumuulize?
Muulize tu.
26:62 Mathayo. Usimwekelee Yesu mambo ambayo hauna. Wewe ongea ukweli. Unasema wewe unataka kwenda huko kwingine, hata huko mimi siendi huko nataka.
Huko haifai tuende.
Ah, usiendi. Siendi huko. Ameruka mapema hiyo. Inasema nataka sasa sikiza hapa Yesu sasa anaulizwa hiyo swali unasema Yesu ni mwana wa Mungu.
26:62 kitabu cha Mathayo.
Sikiza vile Yesu anasema hapa.
Anauliza alafu tena nasikia kujibu kwake.
Anaulizwa, sikiza majibu yake.
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno.
Aha. Yesu sasa ako katikati ya kuhani mkuu. Anaulizwa sasa maswali. Ehe.
Hao wanakushuhudia nini?
Ehe.
Lakini Yesu akanyamaza.
Aya, amenyamaza kimya.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Ehe. Utufanyaje? Ehe. Ameulizwa swali direct. Aambie watu kama yeye ndio Kristo mwana wa nani?
Wa Mungu
Kwa hivyo anafaa kujibu hiyo swali ni nani?
Yesu Kristo.
Haya, wacha usikia majibu yake.
Yesu akamwambia, wewe umesema.
Ehe. Yaani wewe kuhani ndio unasema hiyo maneno. Ehe.
Lakini nawaambieni,
Sasa anakuja kwa majibu sasa.
tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu.
Tangu saa hii anasemaje?
Mtamwona mtoto wa Adamu
Ah, soma vile imeandikwa, usiongeze mambo yako. Hii kuongeza ndio inaharibu kila kitu.
ameketi mkono wake, ehe.
Mtamuona nani?
Tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu.
Ehe. Kumbe baada ya kuuliza swali akasema yeye ni mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Naona amini yeye ni mwana wa nani?
Yeah. Hao watu wote ni wana wa Adamu.
Mimi nakuuliza hivi.
Unajua hiyo ni kizazi, eh.
Ndio nakuuliza. Wewe unasema yeye ni mwana wa nani?
Ni mwana wa Adamu. Ni si mwana wa Adamu, ni mwana wa Mungu. Ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Hapana, imeandikwa.
Wapi? Wapi Yesu alisema yeye ni mwana wa Mungu? Una andiko?
Iko labda mpaka lazima tena niende kukaa chini kufanya research
Ah, nitolee. Mpaka leo ukafanya research nyumbani.
Pekue pekue.
kidogo na chini.
Ah, ngoja kidogo wewe cameraman. Ngoja kidogo. Kwa kama nani?
Ako mfano ya malaika tu.
Ah, sema tu, kwani unaogopa kuambia watu?
Usione haya ndugu yangu.
Yesu ako mbinguni.
Akiwa nani kule mbinguni? Cheo chake kule mbinguni yeye ni nani? Hata mimi naamini yako huko mbinguni, naamini. Yeye ni nani huko?
Kama mkubwa fulani huko.
Mkubwa fulani gani? Mkubwa fulani gani? Ate usiniambie ati Yesu ako mbinguni kama mdosi fulani. Sasa mdosi gani? Yeye ni mdosi kule. Haya, ni mdosi wake ni gani? Kwa sababu wadosi kunaweza kuwa kuna secretary, kunaweza kuwa kuna chairman, kunaweza kuwa kuna nani, eh? Sasa ni nani kule?
Yesu ako huko kama mwana wa Mungu na amekuwa huko. Ako huko, ameketi huko.
Kwa hivyo unaamini kabisa Yesu yuko mbinguni kama mwana wa Mungu?
Ya.
Kabisa.
Kabisa.
Unaonaje tuulize Biblia?
Tunaweza iuliza tu.
Tuiulize.
Ya.
Ah, 7:55. Ngoja kidogo baba, utarudi kama unataka swali, unataka kurudi.
7:55 Matendo ya Mtume.
Inasemaje?
Inasema 7:55 mwalimu.
Inasemaje?
Unasoma nikiona, unajua tena
Usikonde.
Ah ah.
Nakusomea
Wewe nakusikia.
kwa sababu unajua mpaka tupewe macho na nyinyi.
Angalia. Soma, angalia.
Naangalia mpaka nikodoe macho kabisa.
Nakwambia ukondoe macho hiyo yote, toa yote.
vizuri kabisa.
Haya, angalia.
Lakini yeye akija Roho Mtakatifu, ameshaiona mwalimu.
Mwanzo ni wapi? Mwanzo ni wapi? Anasoma 55 56, Matendo ya Mitume.
Lakini yeye akija Roho Mtakatifu akakaza macho yake.
Aha. Hebu tulia hapo. Roho Mtakatifu unamjua?
Roho Mtakatifu.
Anaongea urongo?
Hapana, Roho Mtakatifu aongeaje? Na sasa ni huyo Roho Mtakatifu ndio Yesu Kristo kama ujuaji.
Anaongea. Ah, utaniambia hiyo baadaye. Ngoja kidogo haya. Haya, ndio huo Yesu Kristo. Tena anaenda kusema tu huo Roho ndio Kristo. Haya, twende tu. Haya.
Akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Aha. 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 Eh. Aha.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa
Akasemaje? Mhm. Aha. Aha.
Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Aha. Kumbe cheo chake, ukubwa wake fulani kule mbinguni, yeye ni mwana wa nani?
Hapana, Yesu sio mwana wa
Ai, anakataa Biblia.
Mkristo wa kwanza anakataa Biblia cheupe mchana.
Sasa mwana
Maandiko iko wazi, anasema mimi hiyo siwezi kubali. Haya, rudia tena mwalimu. Hapo mwisho 56.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu
Tazama. Aha. Na kama uko na simu fungua yako uangalie Matendo ya Mitume 7:55 56. Aha.
amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Mwana wa nani?
pana
Hapana, amekataa Biblia.
Unakata Biblia.
The first Christian kukataa Biblia, amekataa kabisa. Amesema hiyo hata sitakubali. No, sitaki. Ndio naona wewe Biblia ikisema yes, unasema no. Ikisema no, unasema yes. Na usimesema unamwamini Yesu.
mia tu mia.
Mia tu mia 7:24 Mathayo.
Yeah.
Utasikiza vile Yesu anakuambia. Sababu nakataa maneno yake. Na umesema Roho Mtakatifu ni Yesu. Haya, soma.
Nitasoma kama ilivyoandikwa 7:24.
Angalia, angalia. Ngoja maliza hii kwanza, maliza hii kwanza, maliza hii kwanza.
Basi kila sikiaye maneno yangu, kila sikiaye maneno yangu na kuyafanya, hatafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Ehe. Angalia, angalia, angalia. Ehe. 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 Tulia sasa. Mtu ambaye amesikia maneno ya Yesu na kufuata, anakuwa mtu mwenye nini?
Mwenye akili.
Mwenye akili. Soma 26.
Yeah.
Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu.
Aha. Aha. Yesu amesema mambo mangapi?
Mawili.
Ukifuata maneno yake kuwa mtu mwenye bure, mwenye akili kama wewe.
Kama mimi sasa, kama mimi
Na ukikataa maneno yake unakuwa nani?
unakuwa mpumbavu.
Kati ya hizo mbili unataka gani?
Ai, si mimi ni mwenye akili bwana.
Mwenye akili. Haya, rudi pale pale Matendo ya Mitume tusikie maneno ya Yesu. Malizia andiko la mwisho. Tunarudi pale pale tu. Amesema yeye hataki ya upumbavu, anataka ya akili. Watu waone sasa kama uko naye ama huna.
Hebu kwanza tuone.
Na soma.
Inasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu.
Inasemaje? Rudi soma 56 tumalizie simu.
56 mwalimu, acha tumalizie.
Ehe. Ehe.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Ehe. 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 Kumbe unaambiwa mwana wa Adamu amekaa mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Umekubali, umekataa?
Nimekubali.
Oh, sasa hivi amekubali. Lakini alikuwa amekataa mwanzo. Alikuwa amekataa kabisa, akasema hataki. Wakati amesikia Yesu ametoa maneno makali, ukifuata maneno yangu akaona hapana, hapa sasa tunaenda pahali pabaya.
Sawa,
Haya, tuende kwa swali lingine. Haya, ndio swali lingine.
wacha ni swali lingine inauliza hivi.
Uliza swali mzito.
Ni saa mzito sasa ila
Na uliza Waislamu, kwani utuulize Waislamu kwa nini mnafanya hivi, mnafanya?
ngoja.
Mbona ulizi hiyo? Uliza hata ya Kiislamu. Sasa nyinyi mnakija hapa mnauliza tu maswali ya Biblia. Si mtuulize maswali yetu Waislamu, mtaka kujua Uislamu ni nini? Ilitoka wapi, ilikuwaje, ilikuwaje? Anyway, uliza swali lako.
Sasa ukiangalia nani, ukiangalia mwenye alikuwa mwenye aliuanga bura zake huyu alikuwa anaitwa nani?
Yeah. Nani? Kaini na Kaini, mnasema mwenyewe mnamuita Kaini na Habeli. Sisi tunamuitaga Kabil na Habil.
Kabil na Habil.
Sasa unajua wakati nye alipoua bura zake walimfukuza, si ndio?
Mhm. Haya, walimfukuza. Mhm.
Walimfukuza na wakamfukuza, Biblia inasema akaelekea sehemu za mbali, si ndio?
Ehe.
Wakati alipoelekea sehemu za mbali, iko basi kwa Biblia hapo na chini nimesahau.
Ehe. Ehe.
Alafu hiyo lazima unajua ni kusahau na kukumbuka.
Wewe kila siku unasahau, lakini nitakusaidia tu.
Hiyo tuko na mambo mawili, hiyo yote ilikuja kwa ajili yetu.
Ah, sawa. Haya, ama ni shida mingi.
Hapana.
Haya. Tuendelee.
Sasa akafukuzwa akaenda sehemu ya mbali, hivyo ndio Biblia ilieleza.
Eh. Eh.
Akaenda na akaoa.
Mhm.
Wanasema alienda akaoa na hakuoa wa ukoo.
Aha.
Sasa unajua mimi kama mimi Bonivi na kanga mali naanza kushangaa alioa nani?
Kumbe wewe unashangaa vile mimi nashangaa.
Sasa
Anasema hivi, Boni swali lake ni rahisi.
alioa.
Anasema hivi, watu walikuwa wameumbwa, watu wa kwanza Adamu alikuwa na Hawa, wakazaa watoto wawili. Habili na Kaini, si ndio?
Kabisa.
Habili akamuua Kaini akamuua Habili, si ndio? Alafu inasemekana Kaini akatoka akaenda nchi nyingine upande ya juu.
Fukuzwa.
Akaenda akaoa huko. Sasa anashindwa huyu alitoa watu wapi, na dunia sasa hiyo iko na watu wanne na mmoja ameondoka, wamebaki watu watatu. Anauliza hiyo swali.
Kwa sababu najua Biblia, kwa Biblia nasema hakuoa ukoo. Na wakati huu najua tulikuwa na mambo ya ukoo kwa sababu watu hawakukua na chini kuoa.
Alienda Nodi.
Ine ngoja nikusaidia haya. Najua unakumbuka. Ine Mwanzo anzia 16. Nikusaidie.
Unisaidie kidogo.
Lakini utanilipa.
Nitakulipa kwa maombi ye.
Ai, maombi.
Hata sisi tunalipanga kwa maombi. Mimi sina kitu kingine ya
Ngoja kidogo utakuja kwa hiyo maombi yako.
Inasema Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana
Kaini akatoka mbele ya uso wa Bwana
akakaa katika nchi ya Nodi
akakaa katika nchi ya Nodi. Unaona maneno haya? Hata hii swali mimi najiulizaga sana. Na inataka uende kwanza uulize mchungaji yako akufafanulie vizuri.
Amisi andaji.
mbele ya Eden. Kaini akamjua mkewe.
Tena Kaini ameenda na ameoa. Anauliza alitoa mke wapi? Kwa kusema kweli mimi sijui. Kwa sababu mimi si mwandishi wa Biblia. Waandishi wa Biblia ni wanafaa waeleze Kaini alitoa mke wapi. Kwa sababu dunia iko na watu wanne, mtoto mmoja ameua mwingine, Na dunia imebaki na watu watatu. Lakini tunaambiwa Biblia inasema alienda nchi ya Nodi na akaoa huko. Alitoa mtu wapi na kukuwa na watu wengine?
Na kwa Korani haijasema hiyo.
Hakuna kitu kama hiyo.
Nyie mfuataji hizo.
Hiyo hakuna. Hiyo hakuna.
Okay.
Korani inaeleza mambo tofauti na vile mmeelezwa pale. Kwa sababu ukiulizwa Hawa alizaa watoto wangapi? Biblia ina habari ya alizaa watoto wangapi?
Siwezi jua.
Sisi tunajua Korani inatuambia tunaambiwa katika hadithi za Mtume ya kwamba Hawa alipata mimba 40 na alikuwa anazaa twins. Alikuwa anazaa twins, kijana na msichana, kijana na msichana. Mwenyezi Mungu akawashikanisha. Wale wanazaliwa twins wa asubuhi wanaolewa na wale wa jioni. Unasikia?
Sawa.
Unasikia? Ndio unaona watu walipatikana duniani watu wengi namna hiyo. Na hawa ndio watu wa kwanza duniani kukubaliwa kuoana brother na sister. Baada ya hapo Mungu akafunga chapter, hakuna wengine wataoana brother na sister tena.
Swali ya mwisho ni hii. Sasa hii ni swali ya mwisho.
Ya mwisho.
Ya mwisho nauliza hivi. Mnasema Muhammad aliteremshiwa Korani, si ndio? Aliteremshiwa ndio akakuwa anaongea wakiandika, si ni sawa? Hani hiyo Korani yeye ndiye aliteremshiwa.
Iliwekwa ndani ya moyo wake.
Ehe, alafu ehe.
Na nyinyi mnatafutaga miujiza na miujiza hii, ngoja kidogo, si ndio hiyo tu nakusaidia.
Sawa.
Nyinyi mnatafutaga miujiza na miujiza tuko iko hapa tu kwa macho yenu, lakini macho imefungwa hamuoni. Ngoja kidogo.
Najua, ongea tu.
Ngoja kidogo. Hii Korani iko hapa kwa moyo, tunaweka hapa kwa kifua.
Ehe.
Wakati unaona Muislamu anasoma msikitini, hashiki akishika Korani namna hii asubuhi, atashika Korani namna hii. Aanze kusoma. Aanze kusoma kama tunasali. Muislamu anakuwa tu ni microphone kama hii, anashika tu hapo hivi. Anateremuka, kuteremuka, kuteremuka. Anaweza soma sura kama tatu zimefuatana.
Ni sawa,
Unasikia? Kwa sababu iko wapi?
iko kwa kifua. Sawa.
Hiyo ni miujiza, si miujiza kuwekwa kitu ndani ya moyo wako na itoki.
Hiyo ni miujiza hapo, nimekunga mkono na sasa.
Sasa ngoja kidogo, kwa kuteremsha nitakueleza. Kwa mfano hii kitabu hii yako hii, sio unasomaga hii. Hii unaweza weka hapa.
Hii si kwanza, si kitabu, ni Biblia.
Ndio hiyo unaweza weka hapa kwa moyo wako. Usome bila hata kuiangalia.
Unajua kama unaishika yote kwa kichwa, unaweza ongea, unaweza isoma tu.
Wewe tangu uanze kusoma umeshika nini? Hebu
Sasa ndio tuko kwa hiyo na mirakati hizo, ndio tuko kwa hizo matime. Tuko kwa hiyo process sasa.
ali huyu kila kitu chwa, kila kitu chwa.
Sawa. Sasa aliteremshiwa.
Aliteremshiwa katika moyo wake. Baada ya kuteremshiwa kwa moyo wake, alifundishwa na malaika na ikajazwa ndani ya moyo wake. Baada ya hapo wale wafuasi wake akawaambia, unajua vitu zamani kwa inaandikwa kwa ngozi na mbao ama mawe, ikaandikwa, anawaambia, alafu yeye mwenyewe anasoma, ili ule asikosee, anaangalia vile imeandikwa kama ni kweli inaandikwa hivyo, ikakaa kwa hizo ngozi.
Kwa ngozi. Basi.
Sasa vile generation inaenda, makaratasi imekuja, ndio naona imewekwa hapa.
Sasa unajua mahali pengine umeenda kando kidogo. Unajua hata sisi mambo ya Uislamu tunayajua tena kidogo kidogo. Unajua kitu cha kwanza Mimi kitu cha kwanza najua Muhammad hakuwa anajua kusoma wala kuandika.
Unajua nini?
Sasa wakati alikuwa anaona vile wanaandika, alikuwa anajuaje wanaandika hivi na hivi? Na ule mtu kama anaweza kuwa aliandika rongo kidogo na uwezi jua.
Kwanza hakuna nabii na nafaa ushike kwangu hayo maneno. Hakuna nabii kuanzia kwa Adam Kuja kwa Muhammad walienda shule wakasomeshwa, wamesomeshwa na malaika.
Na chini
Wewe ngoja kidogo, na ukiona nabii hao wanajiita manabii na ameenda shule amesomeshwa A B C D E F G H, huyo sio nabii, huyo ni feki. Ujue hivyo. Nabii wanafundishwa na malaika kutoka kwa Mungu. Ndio naona manabii hawakwenda shule, wanasoma. Ndio naona Yesu amezaliwa, wale Mayahudi wakastuka wakasema, anajuaje kusoma huyu? Na hali anajuaje kusoma na hali hajai, yani anasema maneno yale anasema na hali hajaenda shule kusoma. Unaona maneno haya?
Unajua unaweza ongea maneno na uchini huwezi jua kama inaandikwa ya ukweli, kwa sababu unajua unafaa unasema na una confirm vile nasema iko hivyo.
Mimi nakwambia wewe unafanana na nabii wewe.
Nani mimi?
Wewe unafanana na nabii.
Nabii si ni bora tu Mungu akuweke hiyo.
Wewe ni nabii wewe.
Hapa mimi siwezi kuwa nabii.
Sasa basi kama wewe si nabii basi usijiingize cheo za nabii. Nabii ni tofauti na mtu kama wewe na mimi ni tofauti. Hatuwezi fikia nabii.
Na chini kuandika kuko tofauti. Unafaa mtu akiandika
Ngoja kidogo, hata kuandika anajua, si ana confirm. Mtume sasa wewe.
Hakuwa.
Alikuja akafundishwa na akajua kuandika na kusoma.
Baadaye kama imeshaandikwa
Si wakati huo anateremshiwa.
Kwani anafundishwa na nani? Anayefundisha ni nani?
Aya za kwanza kushuka alizilimwambia soma.
chenye sisi tunajua.
Kwanza aliambiwa kwanza asome, na hali hajai soma maisha yake yote. Akaliambiwa asome mara ya kwanza akashindwa. Malaika akambana kidogo, akaambiwa soma, akasema sijui kusoma. Mara ya tatu alisoma mwenyewe vile ameandikiwa hiyo sura vile imeshuka.
Na kwa nini wakati wenye walimteremshia yeye, kwa nini yeye mwenyewe hangeandika mpaka ambie mtu mwingine?
Angeandika. Sasa mimi nakushangaa.
Watu wengine wanaandikanga na jameni, hata wakina Paulo hao wenyewe waliandika.
We ngoja kidogo.
Paulo alikuwa
We ngoja kidogo taratibu. Wewe ukiwa shule wakati mko pale na mwalimu, mwalimu anaandika pale kwa chokaa, si ndio?
Kabisa.
Anawaambia ufanye nini?
Anasema sisi tuandike.
Muandike.
Yeah.
Anakuja kuangalia kama mko right ama wrong.
Si lazima akuje kuangalia ndio.
Basi hata Muhammad hivyo hivyo alikuwa anakuja angalia kama wameandika wrong ama wameandika right, kuhakikisha.
kuhakikisha.
Umeelewa sasa? Una swali? Una swali lingine?
Sasa wewe unaamini Muhammad kama nani?
Haya, naamini Muhammad kama huyo 33:40.
33:40. Anasema mtukufu Mwenyezi Mungu,
Unajua na usiende na mimi pia niko na maswali mawili. Niko na maswali mawili na wewe niambie.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Muhammad si baba yoyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume.
Yaani Muhammad ndio amepigwa rubber stamp ya mwisho. Hakuna nabii mwingine atakuja hapa duniani mpaka kiama kisimame. Na ukitaka kujua ni kweli, manabii walikuwa wanaachana na miaka kidogo. Kwa mfano Yesu na Muhammad wameachana na miaka 600. Tangu Muhammad akuwe nabii ni 1450 years. Imefika miaka 1050 na tunaenda miaka 2000 hutaona nabii. Atakayekuja nabii hapa ni Nabii Isa ambaye ni Yesu, atarudi na tunajua siku ile atarudi, ataishi hapa duniani na ataoa na atakaa miaka 45. Baada ya hapo atakufa na atazikwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa kwa hivyo unamwamini Muhammad?
Muhammad namwamini kabisa 100%. Wewe unamwamini? Wewe unamwamini?
Mimi siwezi muamini kwa sababu Biblia hii tuko na verses kwa Biblia inasema hivi. Mimi siwezi muamini kwa sababu tuko na Biblia verses kwa Biblia inasema alaaniwe yule mtu anayemtegemea binadamu. Sasa mimi siwezi amini mtu kama binadamu. Mimi na huwa naamini Mwenyezi Mungu peke yake. Sitaki kulaaniwa mimi.
Oh, kwa hivyo hata Yesu muamini.
Hapana, Yesu si binadamu.
Ni nini? Ni jini.
Yesu
Yeye ni jini. Ah, ngoja kidogo.
unajua Yesu, ngoja.
Yeye si binadamu, ni jini.
Unajua Yesu hakuumbwa kama sisi.
Ah, yeye ni nani? Si binadamu, wamesema si binadamu, yeye ni nani?
Yesu alikuja kama mfano.
Wa
Mfano. Unajua tuko na mfano.
Ah, ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Tuko na mfano wenyewe.
Wewe, hebu wewe mwalimu, hebu leta Biblia hapa karibu.
Mfano mfano gani?
Hapa niko na mtu mwingine hapa.
Mfano.
mfano
Huu ni matata. Mfano wa nini?
Nini?
Mfano wa nini?
Unajua tuko na kitu original na kitu fake, unanielewa?
Okay, kwa hivyo sisi ni feki. Sisi ni feki, sisi wanadamu.
Unajua
Si original. Ah, ngoja kidogo.
kitu, unajua mfano si ati mfano ati kama nikisema huyu anakaa kama fulani.
Kwa hivyo wewe kama binadamu, Alikuja mfano wa nini? Tuambie alikuja kama mfano wa nini?
mtu au ndege?
Ama mnyama?
Alikuja kama mfano wa binadamu, lakini sio binadamu.
Kuna hebu tueleze mfano wa binadamu ni gani? Mfano wa binadamu ni gani?
Unajua binadamu? Mfano wa binadamu.
Ni nini?
Unajua binadamu? Binadamu ni ule mtu mwenye akilala na Mwanamke akilala na mwanaume wazae mtoto, huyo ni binadamu kamili. Lakini yule hakuungana about hiyo, si unaelewa? Sisi kama watu wazima wakushikana about hiyo. Ule ni mtu mwenye aliumbwa tofauti na sisi.
Tofauti na sisi, alikuwa analala usingizi.
Yeah. Nani? Yesu Kristo. Sasa hapana, hawezi lala. Hawezi lala kwa sababu
Jameni, sitaki kutolea vazi iko, sitaki kutolea. Unaweza kataa. Wale wanafunzi walikuwa walienda kumwamsha kwa boti, meli na boti inazama, wakamkuta amefanya nini?
Alikuwa amepumzika.
Amelala. Si kupumzika, alikuwa amelala.
Kulala usingizi.
Pumzika. Usingizi hapana.
Hebu toa hiyo andiko 4:6. So 4:6. Soma hiyo mwalimu. Huyu naye ni mwingine naye. Hey.
Nasoma kitabu gani mwalimu?
Hebu soma Mathayo.
Nimeangalia Luka, sio Luka.
4:22 nafikiri. 8:22, hebu angalia. 8:22. Kwa hiyo mimi nakushangaa sana. Hata Yesu si binadamu.
Hebu tuanzie 23.
Hebu soma 23.
Akapanda chomboni,
Akapanda chomboni.
wanafunzi wake wakamfuata.
Aha.
Kukawa na msukosuko baharini,
Hiyo ni 8:23 kitabu cha Mathayo. Wao wanasema Yesu, sikia maneno.
hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi.
Aha. Aha. Nani walikuwa wamelala usingizi? Nani walikuwa wamelala usingizi?
Unajua waliandika
Si hata unajua nani alikuwa amelala usingizi?
Biblia inasema Yesu alikuwa
Alikuwa amelala usingizi. Na wewe unalala.
Na ni mimi? Sisi watu tunapumzika tu hapa sasa, utalala saa ngapi nafunga uende jobu? Ni kupumzika tu kuchomoka.
Usiku ulali.
Sisi hatulalangi. Kwa sababu tunapumzika kuchomoka.
Kwani wewe ni jini? Jini ndio ilali. Wewe ni jini?
Sasa uko na nafasi ya kulala jameni?
Kwa hivyo basi utakuwa wewe ni bora kuliko Yesu.
Hey. Sasa wewe kwa basi wewe inaonekana wewe ni mwanadamu si wa kawaida. Hebu tuulize Yesu ni binadamu kwa sababu wanasema si
Hapana.
Kama Yesu alilala usingizi na wewe
mwanadamu. Timotheo wa kwanza 2:5. Hey. Huyu halali bwana, huyu ni kama mimi naona kama ni jini kwa sababu halali, jini ndio hazilali na shida ikisumbua huko usiku. Majini ndio wanazidi ndio wanazunguka huko usiku kusumbua watu. Ndio halali.
2:5. Timotheo wa kwanza inasema kwa wenye kuandika, kwa sababu Mungu ni mmoja
Paulo anakuambia Mungu ni mmoja.
Hiyo naunga mkono.
Unaunga mkono
Sijakataa hata
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
Nani huyo?
mwanadamu Kristo Yesu.
Kumbe Kristo naye ni nani?
Ni mpatanishi.
Na yeye ni nani?
Si ni mwana wa Mungu.
Rudia Biblia, wewe uko na mchezo.
Mwanadamu Kristo Yesu.
Nani?
Unajua sawa.
Soma hapa.
Unajua wakati unajua tuko na nini mbili. Tuko na ya duniani na tuko na ya mbinguni.
Wacha. Nani ako na swali ya mwisho?
Wewe unakataa maandiko hadharani.
Swali ya mwisho? Nani ako na swali ya mwisho? Swali moja tu tunajibu, tunaondoka kwa sababu nasikia imebaki dakika 3. Kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki, na wewe?
Naitwa Oliver
Oliver nani?
Ongore.
Angore, asante sana, karibu sana. Swali gani unataka kuuliza Uislamu jioni ya leo?
Swali langu ni kwamba mnakataa Yesu si mwana wa Mungu, na ila hali mimi ninasema Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu. Hebu nitolee hiyo vazi inasema Yesu anasema mimi ni Mungu, niabuduni mimi.
Sawa, Yohana 1
Moja. Si ndio?
kuanzia
Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, ndio hiyo?
alafu enda mpaka 14 eruka.
Naye neno ikafanyika mwili, akakaa kwetu. Haya, sasa shika. Soma.
Mmoja hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. 14. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Sawa.
Hapo ndio nasema Yesu ni Mungu.
Sasa wamesema hapo mwanzo kulikuweko na neno.
Neno ni nani?
Neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu.
Nauliza neno ni nani?
Neno ni Mungu, venye wamesema hapo, neno ni Mungu.
Kwa hivyo neno sio nani?
Neno ni Mungu
Kwa hivyo yeye neno sio nani, ni Mungu sio nani?
na neno ikafanyika mwili.
Ngoja kidogo.
Sasa na ambapo mwili sasa ni Yesu Kristo.
Ngoja kidogo. Nauliza hivi, neno umesema ni Mungu. Kwa hivyo Yesu sio nini?
Yesu
Yeye aliumbwa kwa neno, lakini yeye sio nini?
Na mbona hili neno
14:24 Yohana, tumalize hiyo story. Tutashinda hapa tu.
14:24 Yohana Mtakatifu kwa wenye kuandika inasema mtu
Inasemaje? Inasemaje? Ni Yesu huyo anaongea sasa, msikize. 24.
14:24 inasema mtu asiyenipenda yeye hashiki maneno yangu, nalo neno mnalosikia
Mtu asiyenipenda ndiyo neno mnalolisikia silo langu mimi Yesu, mimi sio neno.
silo langu,
Ehe.
ila ni lake Baba aliyenipeleka.
Neno ni la nani?
la Baba.
Anashangaa. Haya, kesho basi, kuja kesho jioni, kesho tutaendelea. Na ni time umechelewa kidogo.
Tena mapema mapema, wahi mapema
Tutaendelea na hapo hapo, sawa? Niko sawa?
Sawa sawa sawa.
mapema mapema.
Haya.